Kaguzi ambazo tulizifanya juzi, tuliwakamata hawa ndugu kukiwa na viashiria vya utoroshwaji wa dhahabu gramu 14.4 ambazo zilikuwa hazieleweki zimeelekea wapi. Na kutokana na changamoto ambazo tumekuwa nazo na tetesi ambazo zipo kulingana na watu hawa, tukaona hawa ndio watu wa mwanzo ambao wanaweza kutufikisha kule tunakoelekea. Kumekuwa na tetesi nyingi sana kwamba kuna dhahabu zinapelekwa Kenya na taarifa zinakuwa hazipo, na wafanyabiashara wanachokifanya ni wananunua dhahabu kama hivi, unakuwa hauioni tracking yake iko wapi. Wamepewa documents za kujaza kutokea kwenye mwalo mpaka kwenda kwenye soko kuu, lakini wanakuwa hawazijazi. Maana yake kutokujaza taarifa zile kunatupa sisi mawazo kwamba kwa nini usirekodi hii dhahabu, maana yake umeipeleka wapi? Na tumejaribu kufuatilia tu hapa tetesi ndogo ndogo ambazo zipo, tunaona kuna moja kwa moja uhusika wa hawa ndugu zetu. Kwa hiyo bado tunashirikiana na vyombo vya usalama kuhakikisha tunafanya uchunguzi kwa hawa ndugu waweze kutupa ule mtandao vizuri tuweze kuuvunja. Kwa hivyo kwa sasa hivi bado ni washukiwa na vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kufanya majukumu yake kulingana na taarifa ambazo tunazo, lakini lengo kubwa na aim yetu ni kuhakikisha tunauvunja huo mtandao ambao unasemekana upo katika mkoa wetu.
Ninawaambia nyie ambao mmekamatwa, bado nyie ni washukiwa. Usalama wenu ni kutoa taarifa sahihi. Msipotoa taarifa sahihi, mtabaki hapo hapo mpaka tutakapojiridhisha kwamba hamhusiki. Na kibaya zaidi ni kwamba mtakwenda kufungwa, kwa sababu kama wewe ndio umekutwa na ushahidi, wewe unasema umemuuzia huyu, huyu anasema mimi hujaniuzia. Yaani hapo peke yake tayari kuna swala la kujibu. Kwa hiyo najua nyie mmetangulizwa, ila nyuma yake kuna watu ambao wanafanya huo ushenzi. Kwa hiyo ninachowaambia tu ni kwamba mimi natafuta ambao wako nyuma yenu, ndio interest yangu kubwa. Nataka kujua wale ambao wako nyuma yenu. Ukiwataja mtapata nafuu, lakini msipowataja maana yake sasa nyie ndio mtakuwa kafara. Watajeni watu ambao wanawatuma kwenye mambo hayo. Msipowataja maana yake mtaendelea kushikiliwa. Nyie wote hapo mnaelewa kilichoko nyuma ya kazi hiyo. Kwa nachokisema tu ni kwamba RPC, hakikisheni kule kwenye machimbo yote kule, ule mtandao ambao uko nyuma ya hawa watu, nafanya operation maalum. Nataka hawa ambao wanakamatwa tuonyeshe rangi ya Mheshimiwa Rais. Nataka waione rangi ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu hatuwezi kukubali na hatuwezi kuruhusu hizo loopholes ziendelee kuwepo. Lazima muhakikishe ulinzi kwenye yale maeneo na kamateni wote ambao ni suspect. Kuanzia leo fanyeni special operation maeneo yote yale migodi, na yeyote ambaye mnamuona anahisiwa, kamateni. From there ninaamini hali itabadilika. Lakini hawa zile task, zile timu ambazo zinafanya ulinzi ambazo zinaundwa na watu wa usalama, hakikisheni mnazibadilisha badilisha kila wakati. Yeah, sio watu wale wale wanakwenda kufanya kazi ile kila siku. Maana wakati mwingine wenyewe wanakuwa sehemu ya tatizo. Wabadilishwe, kama ni askari leo ni huyu, kesho ni huyu, kama ni mtu wa usalama ni huyu, kesho ni huyu. Hawasitaki kuwa na timu moja ambayo inafanya uchunguzi kila siku, kwa sababu pia wao kuna wakati wajikuta kuwa sehemu ya tatizo. Kwa hiyo ni message yangu kwenu. Hakikisheni mnafanya operation na hakikisheni timu ambazo zinafanya uchunguzi wa migao kila siku, watu wanabadilika, wanabadilishwa kila mgao, wasiende kila siku, kwa sababu wapendi wa tabia ya kubadilika na wao kuwa sehemu ya matatizo. Yeah.
Ikiwemo jeshi la polisi. Tunayapokea na kwa nguvu zote tunaenda kuyafanyia kazi. Tunaenda kujipanga na afisa madini wa mkoa, operesheni tuanze haraka iwezekanavyo. Asante sana mkuu wa mkoa.
Lakini katika kudai hayo madeni, mojawapo alikuwepo Hussein Silanga, nilikuwa namdai kiasi cha shilingi 600,000, na hiyo hela alijaribu kuikana, ikabidi nichukue hatua ya kumfungulia kesi kituo cha pale Dutwa. Sambamba na hapo, walinipa ushirikiano pale viongozi wa pale maaskari na kwamba kumsaidia huyu, sababu huyu mtu kwa hapa hatuwezi kukusaidia, jaribu kuongea na mkuu wa wilaya. Hilo swala nilipeleka kwa mkuu wa wilaya anaitwa Kiswaga. Kipindi hicho mkuu wa wilaya alikuwa Kiswaga. Hussein Silanga alipigiwa kuhusu hilo swala kwamba unadaiwa 1 2 3, alikana. Lakini baadaye alikuja akakubali na hiyo hela alinilipa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.